Naitwa Fidel Castro Kimario, ni mratibu wa dawati la CBC linalojihusisha na ushirikishwaji wa wananchi kwenye usimamizi na uhifadhi wa wanyamapori, na vile vile nasimamia maeneo ya mapito ya wanyama, yani ushoroba, ambazo kwa kweli zilikuwa kwenye hali ya hatari ya kutoweka, ila serikali imeandaa kanuni za kusimamia haya mapito ya wanyamapori pamoja na yani shoroba kwa ujumla. Lakini changamoto ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori imezidi kuwepo, na moja kati ya sababu ambayo imepelekea hili ni kutokana na uvamizi hasa kwenye maeneo ambayo wanapita wanyamapori. Kwa kuwa mkurugenzi ana jukumu la kusimamia wanyamapori, bado maslahi ya wananchi yanabakia kuwa swala la muhimu, na serikali kwa sasa ilichokifanya ni kwamba mwezi mmoja uliopita tumezindua mkakati wa kitaifa wa kusimamia utekelezaji wa namna ya kuzuia migongano hii, Human Wildlife Management Strategy. Na mkakati huu umetoa njia mbalimbali za kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza na migongano ya kati ya binadamu na wanyamapori. Na sasa hivi katika utekelezaji huu wadau mbalimbali wanaalikwa kwa hali na mali kuweza kushirikiana na serikali pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba migongano hii inathibitiwa pale inapowezekana, na hata kama inashindikana basi yale madhara yaweze kupunguzwa ili wananchi waweze kuwa salama pamoja na mali zao, na vile vile wananchi waweze kunufaika na rasilimali wanyamapori zilizopo. Sambamba na hilo, kama alivyoagiza mkuu wa mkoa kwamba tuje na mikakati mbalimbali, labda ni kueleza umma tu kwamba huo mkakati upo, tena ni mkakati wa kitaifa na ni mkakati ambao una vipengele mbalimbali ambavyo vinatekelezeka, ikiwemo kutoa elimu, mbinu mbadala na namna mbalimbali ambazo wananchi wanaweza wakazitumia katika kukabiliana na changamoto hizi za migongano kati ya binadamu na wanyamapori. Sambamba na hilo, kuna kanuni za ushoroba ambazo zipo na yenyewe zimeainisha kabisa kwamba ni namna gani wananchi wanaweza kunufaika kama wataacha maeneo haya ya wanyamapori yawe wazi ili wanyamapori waweze kupita, lakini vile vile wanaweza wakatumia fursa mbalimbali kama uwekezaji, fursa za kiwekezaji ambazo zitawasaidia waweze kunufaika na rasilimali wanyamapori kwenye maeneo ya vijijini.
Katika eneo hili la hifadhi wa ushoroba tuna WMA zetu, maeneo ya hifadhi za wanyamapori za jamii ambazo ziko tano, tatu zikiwa katika wilaya ya Namtumbo na mbili zikiwa katika wilaya ya Tunduru. Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tumekuwa tukihifadhi mapitio haya ya wanyama ambayo ni muhimu kwa ajili ya ikolojia ya hifadhi ya Selous, kwa sasa Nyerere National Park iliyoko upande wa Tanzania, na hifadhi ya Niassa iliyoko upande wa Msumbiji. Kwa hiyo toka tumeanzisha hizi hifadhi za jamii ambazo ziko tano, hali ya ujangili kwa kweli imepungua, na ukitegemea nguvu ya Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa hasa TAWA na sasa tunao TANAPA, nguvu iliyowekwa kulinda rasilimali zilizopo katika ukanda wa ushoroba ni kubwa na imepunguza ujangili kwa kiasi kikubwa sana, na sasa wanyama wetu wako huru. Na kuthibitisha hilo, tunaangalia migongano ya tembo na binadamu inayotokea inazidi kuongezeka. Hiyo ikimaanisha sasa kwamba tembo na wenyewe wale sasa wamekuwa na amani ya kutoka hata kwenye hifadhi na kuja kwenye maeneo ya binadamu. Kulingana na migongano hii kuwa mingi kati ya tembo na binadamu, serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wizara, hasa serikali ya mkoa, iliangalia changamoto hii inatokana na nini hasa, na ikagundulika ni uvamizi wa shughuli za binadamu katika maeneo ya hifadhi, hasa hasa mifugo.
Ushoroba huu ni umuhimu kwa nchi yetu, lakini vile vile kwa nchi ya Mozambique kwa kuwa ni mapitio muhimu ya wanyamapori. Lakini vile vile ushoroba huu uko kwenye hatari nyingi, na tukiendelea kuuacha kama ulivyo kwa sasa utaendelea kupotea. Baadhi ya changamoto ambazo zinakabili ushoroba huu ni pamoja na uvamizi wa watu kwa shughuli za kilimo, ufugaji na kadhalika. Na uvamizi huu unapelekea kuharibika kwa shoroba hii kwa kuwa watu wengi wanakata miti, wanalima na kadhalika. Na iwapo shoroba hii itaharibika, Basi ustawi wa jamii yetu na vile vile ustawi wa wanyama utaathirika, kwa kuwa wanyama hutumia shoroba hizi kwenda ama kurudi Selous kama njia ya kujitafutia chakula, kujiweka salama wao wenyewe, lakini vile vile sisi kama jamii tunanufaika kutokana na utalii kwa sababu shoroba hizi zinatengenezwa na jumuiya za uhifadhi, kuna misitu ya vijiji. Kwa hiyo tunapopoteza shoroba hii hatuhatarishi maisha ya viumbe wa porini, bali vile vile tunahatarisha uchumi wetu, tunahatarisha misitu yetu, vyanzo vya maji na kadhalika.